Kama kazi nimefanya mimi, kuchoka unachoka wewe. Hii inawezekanaje? Alafu kwani wewe siku hizi una matatizo gani? Kwa sababu mimi tangu nimefika hapa naona kabisa umebadilika. Wewe sio yule Kachala ninayemjua mimi. Umekuwa na matatizo gani labda? Sasa mimi ndo kaka yako, usiponiambia mimi hakuna tena mwingine wa kumwambia. Eh? Na labda mimi nikwambie kitu kimoja. Najua hili unalijua, pengine labda umesahau tu. Kachala, huu ndio urithi wetu sisi. Haya ndio maisha yetu. Yaani utajiri wetu sisi upo chini ya hizi mali. Usipochangamka manake utakuja kufa maskini bure. Yaani kuna vitu vingine sio mpaka uelekezwe kwamba ufundishwe bwana kuna 1 2 3, kwa sababu wewe umeanza kupiga kazi muda mrefu sana. Wewe ndio mtoto pekee ambaye ulikuwa unasifika hapa kijijini. Yaani unafanya kazi tofauti na umri wako. Sasa hivi manake ulitakiwa kadri unavyokuwa ndivyo ufanisi wako uongezeke, lakini imekuwa tofauti na hivyo. Kwani shida yako nini hasa? Yaani nini kimekuathiri maskini ya Mungu? Sababu mimi tangu tunaanza kazi pale nimeona tu umekaa. Sasa nikasema anyway, ngoja kwanza nikuache kwa sababu inawezekana umeshafanya sana. Eh? Lakini sivyo ilivyo. Mimi nimeanza kufuatilia chini chini, sijalizika yani na muonekano wako. Nimeulizia baadhi ya vitu. Kumbe hili ni swala endelevu. Halijaanza leo. Sasa unafeli wapi? Shida nini? Eh? Hebu niambie, labda ulikuwa hujapata nafasi ya kueleza hilo. Sasa mimi kama kaka yako nimeona huu sio mwenendo mzuri. Afu wewe mtoto wa kiume. Unaona? Na unazidi kukua. Kesho na kesho kutwa utakuwa na familia yako. Eh? Sasa huwezi kuishi hivyo. Mashamba yapo kibao, eh? Utakuwa na eneo hapa la kwako mwenyewe binafsi, lakini utashindwa kulihudumia. Utakufa maskini wakati chakula kipo. Uwezo wa kulima unao. Sasa shida nini?
Kaka, sasa wewe kakaangu umekuja. Umeona? Wewe unanisaidia mdogo wako, ndio maana mimi nimerelax, nimetulia. Najua kakaangu upo. Siwezi kuendelea kufanya kazi kama nilikuwa nafanya kazi zamani kipindi nipo peke yangu. Sasa wewe kakaangu upo jamani, jitutumue kote.
Hivi maelezo hayo unahisi ndio yanaweza yakawa rahisi sana mimi kukuelewa? Kwa sababu usichokijua, mimi kabla ya kukufuata kukueleza hili, mbali na kukuona, eh? Mimi tayari nimeshaulizia kuhusu wewe ili nijue basi pengine una udhaifu ambao unao, eh? Lakini imekuwa sio. Kuna kitu tu wewe utakuwa unacho. Na masuala ya utandawazi haya ndio yanayoharibu zaidi. Usikute kuna mavitu umeyaona mtandaoni huko, kuna mastori ambayo umeyasikia, alafu ndio yanayokuathiri wewe.
Mwenyewe sihitaji heshima yangu ishuke. Natamani kila siku niwe mfano wa wengine. Sio kwamba napenda kuwa hivi, ila bali tu siku mbili hizi najiona siko sawa. Yaani najiona mwili wangu unachoka choka. Kwa hiyo nahisi hata siku mbili tatu hizi nitakaa sawa tu. Wala usinifikirie vibaya.
Sawa, sawa, sawa. Kama unanificha sawa, utajua mwenyewe. Kama upo sahihi basi sawa. Mimi nitaona. Si umesema siku mbili bwana. Mimi nipo hapa, mimi nipo, mimi nimeshafika. Lakini nakwambia badilika, kuwa yule Kachala tunayemjua sisi. Eh? Kachala uliye mfano na watoto wote kijijini hapa. Wazazi, kila mzazi anatolea mfano Kachala. Kachala fanya kazi kama Kachala. Mpaka watu wazima walikuwa wanajifunza kupitia wewe. Mimi mwenyewe nimepata darasa kupitia wewe. Alafu sasa hivi tena unaniangusha mdogo.
Hamna bwana, nitakaa sawa tu. Hivi kaka, maisha mjini yapoje?
Kachala, mjini bwana kuna mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Kwa uzuri ni pazuri. Yaani kimuonekano, Hapa zuri sana. Na ndio maana hata watu wa mataifa ya nje wanapenda sana kuja Dar es Salaam. Ya, kwa sababu kuna vitu vingi sana vizuri. Unaona? Barabara nzuri, serikali inajitahidi. Tena kama sasa hivi wanatengeneza barabara za juu kwa juu. Yaani barabara zinapishana hivi kabisa. Unakuta chini zipo nne na juu pia zipo nne. Daraja linapita hivi na lingine unakuta linapishana hivi. Kwa hiyo yani mji kidogo wameupamba, yani umezidi kuwa mzuri. Dar es Salaam ni nzuri tangu miaka ya nyuma. Lakini sasa hivi imezidi kuboreshwa zaidi. Watu wanapenda kwenda beach mara kwa mara. Sehemu za starehe zipo nyingi. Hivyo yani vitu vingi vingi tu yani. Ndio maana unakuta hata vijana wa kule hata kimuonekano kunakuwa kama kuna mashindano hivi. Wanaume kwa wanawake. In short kuna vitu vingi sana. Vingi. Dar es Salaam nzuri, nzuri sana.
Sawa. Kaka, watu wa huko wanaishije?
Kuhusu watu namna ya kuishi. Unajua watu wanaishi kulingana na mazingira. Na ndio maana hata mtu akitoka nje ya Dar es Salaam, baada tu ya kuingia Dar es Salaam, unakuta na yeye hata kama alikuja na mifumo yake, anatengeneza aina ya maisha ambayo anakutana nayo kutokana na mazingira husika. Kwa hiyo tamaduni ama desturi inabaki kuwa kwa watu husika ndani yao, lakini kwa habari ya muonekano hivi nafikiri ni kama nilivyokueleza tu, kwa sababu ukisha kuwepo kule, kama mzunguko wako wa pesa upo vizuri, hauwezi kuruhusu kujiweka katika mazingira duni, kwa sababu ni rahisi sana kukutana na mtu ambaye anaonekana katika muonekano mzuri, lakini ukakuta hana hata mia mfukoni.
Kaka, je, huko mjini wanaishi matajiri tu au na maskini wapo?
Maskini wapo, maskini wapo. Kachala. Dar es Salaam maisha magumu baba. Oh, asikwambie mtu. Dar es Salaam maisha magumu. Kwa hiyo wapo ambao wamefanikiwa kimaisha, wanaishi vizuri, wana sehemu nzuri na maisha yao sio ya kubeti. Lakini pia wa maisha magumu pia wapo pia vile vile. Kuna watu wanalala mpaka kwenye frame za watu, nje ya frame za watu. Unakuta mtu sehemu yake ya biashara akishafunga jioni ile, kuna watu wengine ndio wanapata hifadhi ya kulala, wanatandika maboksi wanalala. Kwa hiyo watu wenye maisha magumu wapo, omba omba wapo. Hivyo yani. Kwa hiyo kuna kila aina ya watu. Kuna watu hawajui shida kabisa yani. Dar es Salaam wapo. Lakini kuna watu pia aina ya maisha yao tu. Maisha ya shida, maisha magumu sana.
Alafu kingine kaka, hivi kama unahitaji kufaulu maisha ya huko na uishi vizuri, ufanye biashara gani au kazi gani?
Kachala, Dar es Salaam kikubwa ni connection. Wanasema connection. Yaani utengeneze system ambayo utakuwa na watu. Watu ambao wanaweza kukusupport kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Haijalishi ni kitu gani. Kwa hiyo kwenye kutabiri ile moja kwa moja kwamba labda nikidili na kitu fulani ndio yani hakuna ile kitu kimoja ambacho unaweza ukasema hiki hapa hiki ndio official kabisa kwamba naweza nikasimamia hiki basi ndio hivyo hivyo. Hamna. Chochote kile ambacho utahitaji kukifanya, kama ukikiwekea malengo, ukitengeneza system yako nzuri, ukazungumza na watu, ukawa na watu ambao kweli wanakusupport kwa namna moja ama nyingine, na wewe ukawa serious na hicho ambacho unahitaji kukifanya, Dar es Salaam unatoboa. Kweli kabisa.
Alafu kaka, kati ya nguvu na akili, ni kipi kizuri kinachokufanya ufaulu maisha ya huko?
Swali zuri. Kachala, nguvu hazisaidii chochote katika mji wa Dar es Salaam. Labda kama utahitaji kuingia kwenye masuala ya ubondia. Si unajua mabondia. Lakini ili uishi vizuri lazima uisumbue sana akili. Akili ndio kila kitu. Dar es Salaam haihitaji nguvu, inahitaji akili. Akili Inaweza kuwa darasani, lakini pia kama unayo ya darasani peke yake alafu ya kuzaliwa hauna, bado pia hauwezi ukatoboa, kwa sababu Dar es Salaam kuna changamoto nyingi. Na ndio maana unakuta kuna watu wanasema Dar es Salaam chuo kikuu. Yaani ukizaliwa tu Dar es Salaam upo chuo. Yaani maana yake haijalishi umeenda shule hujaenda shule, kwa changamoto tu zilizopo ndani ya mji wa Dar es Salaam, wewe tayari unatakiwa uwe na akili kweli kweli. Sasa mbona sijakuelewa Kachala? Kachala? Haya bwana. Huko amekuwa na maswali mengi sana. Watu wanatamaa kweli, yani wanatamani kweli mji wa Dar es Salaam, lakini wangejua. Haya, oa nikukute bondeni basi mimi nakuja huko.
Unaonaje mazingira ya kijijini? Lakini kwa imani yangu sidhani kama nitaendelea kukuishi hapa kijijini.
Kachala, ngoja leo nikwambie kitu kimoja usichokijua. Hakuna mji pasipo kijiji.
Kwa nini?
Vizuri. Kijijini kuna vitu vingi sana vizuri. Na labda mimi nikufundishe kitu kimoja Kachala. Vitu vingi sana ambavyo unaviona mjini, ambavyo vipo mjini, asili yake ni kijijini. Kwa sababu mji ni kijiji kilichoendelea, kijiji kilichokuwa. Unajua nini? Watu huanza kununua maeneo yakiwa katika mandhari ya mapori, wanayasafisha na kuyatengeneza. Maendeleo yanapokuja ndio tunabadilisha sasa kutoka kijiji eneo linakuwa mji. Kwa hiyo tofauti yake ni kubwa sana. Kijijini ni pazuri, kiuhalisia ndio iko hivyo yani. Kwa sababu kuna uoto wa asili, vyakula vyenye testa halisi na vitu vingi sana. Unajua ni ngumu sana kijijini kukaa na njaa, hata kama chakula hauna ndani, kwa sababu ukiangalia huku utagosha mua, ukiangalia huku utachimba muogo, utatafuna, Ukiangalia huku kuna hindi umechuma, umechoma, Kuna vitu kama hivyo. Ukiangalia huku kama una mapela hivyo, yani kuna vitu vingi sana. Tofauti na mjini. Mjini unatandikwa na jua mpaka ukome. Lakini pia mjini kumejaa na vitu vingi sana, hata kwa laana. Unajua? Kwa hiyo tofauti yake ni kubwa sana. Na ndio maana asilimia kubwa sana ya sisi tunaoishi mjini tunatamani sana na kupenda zaidi maisha ya kijijini kuliko hata mjini. Kwa sababu hata kwa habari ya hewa, ujue kijijini kumekaa vizuri zaidi. Hata kijiografia, hata kimasuala ya hali ya hewa. Mjini kuna idadi kubwa sana ya watu na mpangilio maalum hakuna hivyo. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo havipo sawa.
Kwani kuna nini?
Kachala, huwezi kujua kila kitu kwa wakati mmoja. Wewe usijali. Unajua wewe bado mdogo, unaendelea kukua. Kwa hiyo hata kwenye kujifunza pia, hata hivi nilivyokueleza hapa ni elimu tosha sana kwako. Kama kweli una akili timamu, kaa tafakari. Achana na mawazo ya kuamini zaidi mjini kuliko kijijini, kwa sababu huku ndio kuna fursa, huku ndio kuna vitu vingi. Ndio maana hata mimi unajua kabisa maisha yangu yote ni mjini, lakini leo hii unaniona nipo hapa.
Sawa. Na wewe ungekuwa unaishi hapa kijijini, Ungesema hivyo hivyo kama nilivyosema mimi.
Unajua nini Kachala? Wewe bado hujakua. Ukikua utanielewa tu, mimi nakwambia. Lakini achana na mawazo hayo, nakwambia, achana na mawazo hayo. Thamini sana nyumbani. Thamini cha kwako. Sio kama unanielewa? Kama ungekuwa hutaki ungeniambia tu. Sawa, sasa hivi haupo tayari kufanya kazi za kutumia nguvu. Nimekupa kazi rahisi kabisa. Eh? Nenda kule bondeni, kafukuze ndege kwenye mipunga. Na kukuta upo hapa. Kwani una matatizo gani Kachala wewe? Una matatizo gani Kachala? Vitu vingine mbona vipo simple sana. Vitu vingine ni rahisi kabisa. Lakini unavifanya viwe vigumu. Mara ngapi nazungumza na wewe kwa upendo? Unavuta mabange sasa hivi, si ndio? Maana ya kuja kujificha sehemu kama hii nini sasa yani? Kwamba mimi nikutafute sasa bila mafanikio. Mbona umekuwa zuzu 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 zuzu? Tutagombana bwana, mimi nakwambia hivyo. Kuna vitu vingine siwezi kuvifumbia macho. Mimi nakwambia kabisa hivyo. Tutakuja tufeli hapa alafu tuanze kufikiria masuala ya kishirikina. Tuseme tumelogwa, kumbe ni mambo ya kipumbavu ambao unaendekeza wewe. Nimekuchukulia kama mdogo wangu kabisa serious, nimekufuata kwa upendo juzi tu hapa nimekuja nimekuuliza wewe. Una shida gani? Niambie una tatizo gani? Wapi kuna changamoto? Nijue mimi nasimama vipi kwenye hilo. Unaniambia masuala ya siku mbili, siku hizi tatu, unaziona ni ndogo hizo? Siku mbili tatu, sema basi una tatizo gani nikupe hizo siku mbili tatu. Sasa hata kufukuza ndege kweli Kachala wewe? Kufukuza ndege? Unaleta mambo ya kijinga unajua wewe. Mimi sijapenda, nachukia ujue. Sijapenda Kachala. Haya, hapa unafanya nini sasa?
Hebu kaka, naomba unisikilize. Mimi naona unisema tu bila sababu ya msingi. Yaani usichokijua wewe kaka, pale ulivyoniambia unipa maagizo yale nikaangalia ndege, ila nimeshindwa kukwambia kwa sababu nimeona haina haja. Ila ukweli kwamba majira ya saa hizi hapo ukienda hata shambani, ukuti ndege hata huyu. Yaani ndege hata mmoja muoni. Hamna ndege saa hizi. Yaani majira yao mida saa 10 10 hivi jioni ndio utakuta ndege hivi. Kwa hiyo nimekaa hapa nimemwambia nivute muda hapa nisubirie mida saa 10 10 ndio niende shambani. Kwa hapa mimi wala sioni kama kuna ubaya wowote.
Kachala umelogwa wewe. Umelogwa nakuuliza. Kwani unaishi kwa mazoea? Kwani unaishi kwa kukalili? Hivi unajua kama mimi nimetokea huko? Alo, usitaki tugombane unajua. Nakwambia usitaki tugombane. Nimekuja kwa uzuri huku bwana. Nataka tuishi vizuri. Ukizingua na kuzingua na mimi. Alafu usichokijua wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mimi nimeanza kulima kabla yako bwana. Mpunga ukishakomaa ndege hana majira bwana. Ndege sio mazao ujue. Ndege ni kiumbe tu. Anafanya maamuzi sana wakati wowote ule. Nimetokea huko mimi. Nimeacha shughuli zangu, nimemaliza, nakuja nasema nakuja kupumzika na kuendelea na ratiba zingine na naanza kazi ya kufukuza ndege mimi. Kumbe wewe upo hapa, umekaa tu. Na kuuliza unaniambia masuala ya wewe kunifundisha mimi. Wewe ni mpumbavu eh? Oh, tutazinguana ujue. Umesikia wewe? Tutazinguana sasa hivi. Meshavurugwa ujue.
Usiishi kimazoea wewe Kachala. Hebu toka hapa bwana. Inuka. Na leo nakwambia hivi, hata vitabu vya dini vinasema asiyefanya kazi na asile. Sasa nikuone pale. Pumbavu. Usirudi huko mpaka saa 10. Vipi unaleta mambo ya ajabu ajabu hapa? Unaniambia mimi masuala ya wakati ndege ana si unaazimu wewe? Mpunga umeshakomaa. Nakwambia angalia ndege tujue tunafanyaje. Unaniambia mimi masuala ya ndege sasa hivi sio wakati wake mpaka unapanga masaa. Ndege umesikia mazao hayo? Ndege ni kiumbe anafanya maamuzi sana wakati wowote ule. Pumbavu wewe.
Yaani isitoshe hadi rafiki yangu, marafiki zangu wote wanajua. Bwana mimi kakaangu yupo mjini huko, maisha safi, wanastarehe. Lakini leo hiyo nataka unyangushe kakaangu, unakuja hata baskeli huna. Sasa kipi kilichokufanya wewe utoke mjini huko uje huko kijijini? Na mimi nilijua utakaa siku mbili, siku ya tatu utaondoka. Unashangaa unamaliza mwezi huu. Tatizo nini kaka? Na wapi ulipofeli wewe?
Kachala, pole sana mdogo wangu. Usichokijua mimi kutoka mjini kurudi kijijini haimaanishi ya kwamba mimi nimefeli maisha. Yaani usichokijua nimetumia busara na hekima moja kubwa sana. Unajua wewe kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa ujifunze ndio kupitia mimi. Lakini sasa sio kwa spidi ambayo unaitaka wewe hiyo. Mimi najua mnaongopeana. Eh? Yaani mnaongopeana tu. Usikute hiyo ndo sababu inayokufanya mpaka sasa hivi una delay sasa. Umepunguza nguvu kazi sasa. Unashindwa kufanya kazi kama Kachala tunayemfahamu kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuwa na maisha mazuri kupitia mali tulizonazo kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Mawazo tu ya kijingajinga. Kachala utampotea, mimi nakwambia. Kuna wenzako hapo huko mjini huko hawajui wanakula nini, hawajui wanalala wapi, hawajui wanaishije. Na wapo mjini. Yaani kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho wana uhakika wa kukisikia labda ni honi tu za gari. Eh? Kwa sababu kule kweli magari ni mengi sana, eh? Kuna vitu vingi sana lakini havina faida yoyote katika maisha. Tofauti na wewe unayekaa hapa ukikutana na changamoto, bwana kuna 1 2 3 nahitaji nifanye kitu fulani kwa ajili ya maendeleo. Imetokea mistake fulani, unaumiza kichwa kwamba nitengeneze vipi mazingira ili kesho basi nisije nikafeli. Unakuwa hata kiakili.
Kaka, mimi ninachokijua mimi siku zote, yani mtu akitoka hapa akienda mjini, lazima akirudi lazima arudi na mafanikio. Lazima atajirike. Ila nashangaa kakangu wewe mafanikio, huna pikipiki, huna baskeli. Basi hata ungekuja na gari ile, basi ningalingishia wenzangu bwana block kutoka mjini karudi na gari, karudi na benzi, karudi na nini. Nashangaa hata baskeli kakangu. Basi ungeletea baskeli mdogo wako ningejivunia. Na mimi ningewatambia marafiki zangu huko. Lakini hujarudi na chochote, mrudi na nywele tu hizo. Umebadilika sasa hivi ni nywele nini? Kirangi sasa hivi kaka. Lakini hata maajabu yote huna.
Kachala, pole sana. Mimi naendelea tu kukupa pole kwa sababu huna unachokijua wewe. Eh? Hauna unachokijua. Aya sawa, kupitia maelezo yako hayo hayo unataka kwenda mjini kwenda kupata mafanikio ambayo mimi sijayapata. Kwamba uwe ndo ufanye sasa zoezi endelevu. Umejifunza kitu hapo eh? Akili yako itengeneze kupitia hapa ulipo. Huko hakuna maisha Kachala. Unataka mafanikio gani? Ningekuja na ndege hapa nishuke nayo. Kuipata nadhania kazi rahisi wewe. Unaleta mambo ya ajabu eh? Unataka tuekti maisha hayo ambao, sikiliza, unanipa simulizi za unazoziona kwenye filamu, bongo movie, unaona maisha, unajua kwamba ndio watu wanaishi hivyo mjini. Haiko hivyo Kachala. Kwa hiyo wewe mafanikio gani ambayo unayataka wewe? Mjini kuna changamoto nyingi, unaenda kucheketua akili tu. Sasa uwe na akili kweli timamu za kuzaliwa kwanza, za darasani na mazingira mengine, utaishi vizuri. Eh? Watu wanatembea na mavyeti huko wanazunguka, hakuna chochote mdogo wangu, mimi nakwambia. Unataka sasa, haya poa, umesema mwenyewe hapo. Mimi nina muda mrefu nipo mjini, nimekuja sina hata pikipiki. Hujaongopa mdogo wangu. Lakini hata kama ningekuwa nayo, inawezekana si kwa ajili ya kutembelea, eh? Fursa zipo nyingi na mazingira mengi. Lakini je, hiyo shilingi tunayoitafuta ni rahisi kuipata? Sio rahisi.
Yaani huku huwezi kutafuta hela eti kwa ajili ya ule tu basi. Ukishapata tu pesa yako kwa ajili ya kupata mbegu kwa ajili ya kuwekeza na mazingira mengine, unatulia, umetengeneza connection vizuri, watu wanatoka huko mjini wanakuja huku kufata mazao. Hilo unalijua? Unataka mimi nikufundishe vipi sasa?
Kaka, labda nikwambie mimi kitu kimoja tu. Mimi na wewe tunatofautiana. Kama umefeli wewe, mimi siwezi kufeli. Basi na mimi nafanya mpango siku yoyote kaka, na mimi naenda kutafuta maisha huko. Afu uone kama mimi nitafeli.
Tafuta hela kupitia huku Kachala. Nenda kule kale maisha, kale matunda ya pesa uliyoitafuta hapa. Umepinda mgongo unapiga jembe. Unataka apindishwe mgongo huko?